Kabla ya mchezo ulitegemea kitu gani kwanza?
Kwanza kabla ya mchezo nilitegemea tunashinda goli 1-0.
Goli 1-0. Lakini wakati mchezo unaendelea,
Wakati mchezo unaendelea imetokea hivyo, si unajua tena matokeo ni matatu. Kwa hiyo matokeo yametokea matatu hivyo, tokeo lililotokea kwamba tumetoka draw ambayo ina faida sana kwa Singida Big Stars. Yeah.
Unahisi kwamba Yanga walikosea wapi hasa kwanza kuchanga karata zao kabla ya mechi ya leo?
Yanga haijakosea. Hamna timu inayofungwa afu inakuwa imekosea, hakuna.
Hajafungwa.
Yaani kiuhalisia yani inaonekana kama tumefungwa kwa sababu tumetolewa kwenye mchezo, umeona? Kwa sababu tayari Singida walishakuwa na advantage ya goli 1. Kwa hiyo leo ilitakiwa tushinde goli moja tu yani kwa wale, yeah. Kwa ndio hivyo.
Lakini kipi ambacho kimekufurahisha kuiona Yanga yako hapa visiwani Zanzibar?
Cha kwanza kilichonifurahisha ni kumuona Yacouba Sogne amekaa sawa, amerudi na unaona kabisa anapata nafasi anacheza.
Ndio.
Na kingine kikubwa ambacho kimenifurahisha pia ni kumuona Mudathir Yahya bado yupo kwenye kiwango kile kile, ingawa amekaa miezi 6 nje bila kufanya jambo lolote lile. Amefanya mazoezi yake ya sirisiri, lakini ameingia uwanjani as if kama alikuwa na kikosi muda mrefu, yani sio mpya kwa Young Africans. Alafu pia unakuja kumuona Dogo Darwesh, japokuwa sijui ni kwa sababu ameona watu wamemsifia sifia sana ile juzi ameperform vizuri, lakini leo kidogo imekuwa tofauti na vile ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Lakini yuko vizuri, akiongeza tu anakuwa vizuri, yeah.
Nikikwambia umueleze Clement Mzize, unamzungumziaje?
Ni kumzungumzia Clement Mzize, ni of course ni mchezaji mzuri na kwenye ligi ya Mapinduzi sisi tulitarajia mazuri sana kutoka kwake, lakini ndio imekuwa hivyo, ndivyo sivyo. Kama vile tulitarajia tutaona hat-trick nyingi sana kutoka kwake, kuanzia game ya kwanza tuondoka na mpira, game ya pili tuondoka na mpira, tutafika hivyo hadi kwenye finali. Lakini ilichotokea ni tofauti, kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, lakini bado ni mchezaji mzuri.
Hivi wakati kikosi kinatangazwa kinakuja huku, ulitamani ni mchezaji gani haswa ambaye hakufika huko na ulitamani umuone?
Kakaangu Kibwana Shomari.
Nani huyo? Wewe sema ukweli.
Yes, of course.
Wewe dada yake Kibwana?
Yeah, sure.
Sasa hem tuambie kipi kinakuvutia kwa kaka yako Kibwana?
Mimi kakaangu kwanza ananifurahisha vitu vingi. Speed, ku maintain ball, nini, yani kila kitu. Unaona kuna wakati anapanda, anashuka, anapanda. Yani akiwa juu, chap tu unamkuta ameshafika chini. Chap tu, kwa hiyo hivyo, kwa hiyo yuko vizuri yani, of course yuko vizuri na yeah, ni mtu
Tukizungumzia ubingwa wa NBC Premier League, una mpinzani?
hii ya kwetu hakuna. Kwenye NBC hakuna.
Haumuogopi Simba? Haumuogopi Simba?
Namuogopa kwenye magoli mengi au namuogopa kwenye miassist. Yani unajua walichotuzidi wale, yani afu wameshafeli. Majina mengi kwanza, si Makolo, Mangada, si Madunduka, manini. Lakini ukija si kwenye ubingwa hawana kitendo na miassist na wana magoli mengi na watafunga magoli mengi sana. Lakini sio wanashinda goli 1, 2.
Lakini ubingwa.
Ubingwa ni Young Africans.
Bwana, hemu wape salamu wana Yanga ambao wanakuona muda huu.
Mimi nawapa salamu kabisa kwanza tawi pendo kabisa Young Africans ambao ni Yanga WhatsApp group admins na pia magrupu mengine ya Yanga mfano Returns of Champions. Na wakumbusha tu kwamba Tanzania nzima Yanga ni moja tu. Yanga ni moja ambayo inatukutanisha sisi wote. Kwa hiyo tuwe tunakuja uwanjani, tunaipa support. Imagine mimi nimetokea Mtwara, nimezunguka nimeenda Morogoro, nimetoka Moro kwenye mechi ya Manungu, leo hii niko hapa Zanzibar.
Umetisha.
Kwa hiyo ni kwa namna tu ya hamasa, umeona? Ni kwa namna tu ya hamasa ambayo sasa mtu mwingine akishaona vile, mbona yule dada anazunguka sana vile, hebu twende. Mi nauli ya kuja huku kwanza wamenichangia. Nimeingia kwenye group nimekuta watu wameweka mkeka. Jamani tumchangie na Ivela aende Zanzibar. Mimi nauli nimekuta tu nimetumia.
Ukasema leteni.
Nikasema alhamdulillah, mimi acha niende.
Mimi binafsi naomba nikupe hongera kwa niaba ya wanayanga wenzako.
Asante sana, nashukuru sana.
Umezunguka sana kwa ajili ya Yanga yako.
Thank you. Thank you so much.
Hongera sana.
Thank you so
Ukitoka hapo unaelekea wapi? Unaifuata Yanga?
much. Sasa hizi narudi Dar, naenda Mtwara kwa ajili ya masomo.
Wewe unasoma wapi?
Nasoma.
Basi nakushukuru sana, kukumbushe jina.
Na Ivera Mcheu.
Naivera Mteu kutoka Mtwara mpaka Zanzibar.
Yes, Mtwara. Mimi ni omu nyumbani Morogoro, nyumbani Morogoro.
Dada yake Kibwana. Okay.
Yes. Yes, ni dada.
Ni dada kabisa. Ndio maana nyumbani ni Morogoro.
Ni dada jamani. Morogoro nyumbani.
Safi sana. Shukrani dada.